Naam, karibu tena. Watu wengi huumia zaidi na hata kuaga dunia kutokana na ukosefu wa huduma ya kwanza kabla ya kufikishwa hospitalini. Ikiwa ni siku ya kuadhimisha huduma ya kwanza duniani, Alphas Lagat aliungana na wataalamu wa shirika la Msalaba Mwekundu kutathmini njia zinazotumika kutoa huduma ya kwanza panapo dharura.
Za ufahamu na hapumui. Wataalamu wanasema kuwa ni muhimu kufahamu jinsi ya kumhudumia mgonjwa baada ya kufanya hima na kuagiza ambulensi ya dharura.
Mmoja mwenye miaka 30 katika kaunti ya Nyamira ameonyesha ubunifu wa kutengeneza gari licha kuwa hajajifunza taaluma ya kutengeneza gari.
Kijana mwenye talanta ya kuunda magari ikizagaa katika kijiji hicho. Hapa tunakutana na Haron Ondieki akiendelea kukamilisha gari lake. Ila ni vipi aliamua kuunda gari?
Nikiwa nafanya kazi naona ni kama kuna vitu ambavyo nastahili nibebe.
Kutoka katika kaunti ya Pokot Magharibi imeanzisha usajili wa watoto wanaorandaranda mtaani kwa minajili ya kuwapatanisha na jamaa zao au kuwarejesha nyumbani. Ni hatua inayolenga kuwaondoa watoto wao mijini na hata kuwafungulia mashtaka wazazi waliowatekeleza watoto. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ripoti kutoka idara ya watoto inaonyesha kuwa idadi ya watoto wanaorandaranda mjini imeongezeka kwa asilimia 30, yaani kutoka watoto 140 mwezi Aprili na kufikia watoto 203 mwezi Agosti. Idara ya watoto ikiarifu kuwa ongezeko hilo ni tangu taifa hili kuanza kuripoti maambukizi ya COVID-19 humu nchini.
Ligi kuu ya Uingereza ni kwamba Arsenal yaicharaza timu ya Fulham mabao 3-0.
Aubameyang on the end of the crossfield ball. This is dangerous. It's a magnificent finish from Pierre-Emerick Aubameyang. Arsenal three goals to the good.
Give him a pen, give him his contract, let him sign it. Absolutely top draw from Pierre-Emerick Aubameyang. Precision finish. Arsenal well in control.
Naam, hizo ndizo habari za sasa mtazamaji. Tutakutana katika hapo majira ya saa 10 ili niweze kukupasha habari mwafaka na zinazoaminika. Bila shaka, jina langu ni Leonard Kazungu, na usisahau kuwa ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Sisemi kitu.